Mhashamu Baba Askofu Zefania Amos Tuza wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Victoria Nyanza, ameungana na waumini kutoka sehemu mbalimbali katika ibada ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Krismas. Ibada hii imefanyika Kanisa Kuu Mtakatifu Nicholas, Dayosisi ya Victoria Nyanza.
Kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu yakoshwa dhambi zangu kuu. Aniongoza miguu, sikukuu njia ya sikukuu, sikukuu, sikukuu yakoshwa dhambi zangu.
Ukurasa wa 60 kitabu chetu cha sala na wazo kuu ni kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuianze ibada hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumuungame Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu tuliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo.
Kiti chako cha rehema na kitasa.
Katika ibada hiyo tumekuwa na kwaya mbalimbali zikimtukuza Mungu, kwaya kuu, kwaya ya vijana, kwaya ya umaki, bila kusahau kwaya ya watoto. Lakini pia tumekuwa na praise and worship katika ibada hiyo.
Naomba tukae kwenye uwepo wa Bwana. Wanangu, mkae na maiki zenu hapo. Tukitaka kuimba tunaimba wote. Nianze kwa kumshukuru Mungu kufika siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 12. Mwaka ni safari ndefu sana mpaka tarehe ya leo ambao wapendwa wetu tuliowaacha chini ya ardhi ni wengi sana. Mshukuru Mungu kwa hilo, wewe uko salama. Cha pili, nitakayemshukuru Baba Askofu, nimshukuru sana. Hii ni ibada ya kwako siku ya Krismasi, ni ibada ya kwako kwa sababu wewe ndio dini wa kanisa letu, lakini kwa maelekezo yako kanichagua niseme neno la Mungu. Asante sana Baba Askofu. Lakini mwisho ni washukuru waumini kwa kujitahidi kuja kanisani. Ukikosa siku ya Krismasi hii, unasubiri Krismasi nyingine, ni neema sana kuipata. Ni neema sana kufika kule. Kwa hiyo umetoa maamuzi mazuri kabisa ya kuja kumtukuza Bwana. Jana nilisema katika mafundisho yangu, kuna watu wanakosa ibada kwa sababu mvua ilinyesha. Lakini kuna watu wakati wa mvua hiyo hiyo waliitiwa fedha 100,000, alienda na mvua hiyo hiyo kuifuata 100,000. Kwenye ibada hajaenda, lakini akaitiwa hela, alienda. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kabisa umuhimu wa ibada ya mtu mbele za Mungu. Wakati mwingine mtu anachukuliwa nafasi na vitu vya ulimwengu huu, Mungu anakuwa hana nafasi. Nikusifu wewe ambao umepata nafasi ya kumwabudu Mungu siku ya leo, hongera sana. Sema amina. Kabla ya kuomba na kusema neno la Mungu, tuimbe pamoja wimbo huu. Wimbo huu unanibariki sana. Walio na tenzi 129, 253, 353 nyimbo standard. 353 nyimbo standard. 129 walio na tenzi. Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Basi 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 kidogo, basi basi basi. Naomba praise muimbe mmesimama kwa utukufu wa Bwana. Kama unafurahia kuimba, punga mkono wako, sema amina. Shusha mkono wako. Kama ninakulazimisha, punga mkono wako. Hapa lazima uimbe tu. Karibu na
Katika ibada hii, mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Mchungaji Canon Edward Kibiti, amesema kuwa mtoto Yesu aliyezaliwa ni kwa ajili ya wanadamu wala si kwa ajili ya kitu kingine.
Sema amina. Kwanza neno lile la kwanza, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, sio kwa ajili yake, sio kwa ajili ya wazazi wake, sio kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya malaika, kwa ajili yetu. Na ninakushauri, hebu badilisha, sema kwa ajili yangu, sema kwa ajili yangu mtoto amezaliwa. Kwa hiyo Yesu Kristo mtoto mchanga kwa siku ya leo amezaliwa kwa kusudi moja tu, kwa ajili yangu, kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Ukisoma Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 16 inasema, na nukuu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Sema amina. Upendo ulitoa. Hatukupewa mtoto kwa kustahili, yaani tumepewa, Mungu alitoa, yaani amemtoa mtoto wake kwa ajili yetu. Tuko sawa sawa? Ameutoa kama sadaka, ameutupa sisi. Na sio kwamba amemtoa kwa sababu tumemfurahisha, kwa sababu ya maovu. Amekuja sio kwa sababu ya mema, kwa sababu tumetenda mema, kwa sababu ya maovu. Kwa hiyo imetolewa, Yesu anazaliwa kama neema. Ni neema. Neema ni nini? Neema ni nini? Ni kupewa malipo ambayo haustahili. Unalipwa tu bila kazi kuifanya. Kuna neema na haki. Haki unaidai, lakini neema huwezi kadai. Unapewa tu, unalipwa bila kufanya kazi. Umekaa tu unashtukia unalipwa sana, sio tumetenda mema sana ndio anatulipa, anatupa malipo ya mema. Mabaya sana ndio akatupa mtoto wake. Unajua kitu cha ajabu sana, kitu cha ajabu sana. Yaani mtu amekuuzi sana,
Wewe unampelekea
pesa.
Aliyekuuzi sana, ndugu yako mbaya, amekusema vibaya, kwa hiyo huyo huyo mbaya tunamlipa.
Hiyo ni ya Mungu tu. Sisi wanadamu hapa, sisi mtu
mbaya tunampiga, mtu mbaya anakamatwa, anafungwa, lakini kwa Mungu mtu mbaya
anapewa zawadi na kuendelea kupewa maneno yake.
Bila mimi, bila maovu yangu, bila mateso, makosa yangu niliyoyafanya, kwa ajili ya makosa yangu ndio Yesu Kristo amezaliwa. Amekuja kufanyaje? Kuwa mshauri.
Biblia inaniambia hivi, nisiende mbali, tumepewa mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme uko begani mwake. Watu aliowaitia ni mfalme. Ni nani? Ni mfalme. Unaelewa nafasi ya mfalme ni kubwa. Nafasi ya mkuu wa nchi, rais ni mkubwa. Akisema unyongwe, unanyongwa. Akisema unakufa, unakufa. Ndio kazi ya mfalme,
ni mamlaka. Mamlaka ya Yesu. Yeye ni mfalme, anaye mamlaka.
Unaona, unaandika message tu, heri ya Krismasi, badala ya kuniletea hela ya mbuzi. Kama heri tu nitayapa. Sema amina. Sema amina. Bwana asifiwe.
Mfalme
Nafasi yake kutoka juu sio ya kampeni wala kupigiwa kura. Amekuja naye mamlaka kutoka juu. Tayari alishatamkwa ni mfalme.
Sijui kama mama yake na Nyerere,
Nyerere wa nchi, baba wa taifa, wakati anamzaa mtoto wake, sijui kama huyu mama yake alikuwa anajua anazaa rais.
sijui kama mama yake,
Na Samia Suluhu Hassan wakati anamzaa alikuwa anajua anazaa rais. Yeye alizaa mtoto basi.
lakini wakati wa kuzaliwa Yesu Kristo imetamkwa na nafasi yake, mamlaka yake imesema huyo anakuja, lakini kazi yake ni mfalme.
Anamsema, ana mamlaka. Sema amina.
Yaani unapompokea Yesu,
Unapokea mfalme, ndio maana anakuja kumiliki na kutawala. Ukimpokea Yesu vizuri kabisa, anakuja kumiliki kwako, anaweka ufalme wake. Ufalme wa mapepo yanaondoka, ufalme wa wachawi unaondoka, ufalme wa majini unaondoka.
Yesu anatawala. Yeye anahitaji, ukishampokea anakuwa mfalme wa kwako, anamiliki. Hata kama ukimkataa, ukubali, Yesu ni mfalme, ukatae, ni mfalme.
Yeye ni mfalme.
Cheo chake hakuna aliyempa duniani, amepewa kutoka
Juu.
Hakuna. Hata kama ikitokea mtu akasema mimi Yesu simtaki, Yesu sio Mungu, kataa wewe, lakini iko siku utakubali tu, kwa sababu ndiye mfalme na atakuja kwa hukumu watu wote, waliokubali, waliokataa. Yeye ndiye mhukumu, kwa sababu ndiye mfalme. Akisema unahukumiwa, unakwenda motoni, unaenda bila kukataa. Kwa sababu gani? Mamlaka yake
Ni Mungu wa ajabu. Sema amina. Jambo la tatu, mshauri. Mshauri, mshauri wa ajabu. Kwa hiyo nimekwambia kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa hiyo amezaliwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Tuko sasa, sio kwa ajili yake wala sio kwa ajili ya Mungu. Mungu ametuletea azaliwe ili tumfuate. Tukishamfuata sisi ndani yake ndio tunapata ufalme, tunamilikiwa na nguvu ya kimungu ndani yake.
Kwa hiyo ni faida yangu, ni faida yako. Ukikataa hata yeye hasara, yeye bado ni mfalme. Lakini inakuja
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na ufalme uko mabegani mwake, lakini anaitwa jina lingine ni mshauri wa ajabu. Sema amina. Ni mshauri wa ajabu. Kuna watu wamepotea, wamekufa, wengine waliamua kujinyonga kwa sababu walikosa ushauri. Walikosa ushauri. Kuna watu
wamevunja ndoa zao, wakatengana, wakaachana
kwa sababu wamekosa ushauri.
Kiongozi yeyote akikosa ushauri, akikataa ushauri,
hakuna atakapofika. Siku nchi zinaharibika kwa kukosa ushauri. Mtawala yeyote akikosa ushauri hawezi kufika mbali. Sema amina. Sema amina.
Hata leo kuna watu yawezekana wapo hapa walioa wake bila kushauriwa. Alipewa ushauri huyo mwanamke usimwoe, akaamua kuoa yeye mwenyewe, akakataa ushauri. Leo anajuta.
Aliingia vibaya, alikataa ushauri. Kuna wanawake wameolewa, walikataa ushauri, akaingia kwenye ndoa, leo ameshatoka. Kwa sababu gani? Wakati anataka kuingia alikataa ushauri. Alikataa ushauri.
Kuna kampuni zinafungwa, zinakufa kwa sababu zinaongozwa bila ushauri. Kuna watu wanachukua rushwa ili ndo watoe haki. Mshauri wake ni shida yake. Akishakuja mtu ana tatizo, badala ya kumpa haki yake vizuri, anaangalia shida yake, tatizo, huyu amejileta, shida yangu imeisha. Anapokea rushwa, anaomba rushwa kwa sababu hana ushauri kwenye kazi yake. Angepata ushauri, ingepata heshima. Lakini unakuta idara mbalimbali zinakosa heshima kwa sababu ya kutokuwa na ushauri mzuri. Sema amina. Sema amina.
Sisi kwenye ibada yetu leo tunaye mshauri wa ajabu, tunaye mshauri wa ajabu. Ibada ya leo, kama unataka kukata tamaa, umekata tamaa, umekata tamaa katika maisha, leo yupo mshauri wako, mshauri wa ajabu. Yesu Kristo amezaliwa. Ukimshika hautajinyonga tena, hautajiua tena, hautatoa mimba tena. Yesu Kristo akishaingia ndani yako, akiwa mshauri wako, hautatoa mimba. Ulitoa mimba na kuua kwa sababu hauna ushauri, hauna ushauri. Umekula hela za watu, umekula mali za watu, umekula rushwa, umedhulumu watu, mpaka leo unadaiwa kwa sababu hauna ushauri. Kuna watu wanataka kujinyonga kwa sababu ya madeni, madeni ya vikoba, wanadaiwa, nyumba inadaiwa, inadaiwa deni, unatamani kujinyonga. Hapana, tusijinyonge. Yuko mshauri Yesu Kristo aliye hai. Uzima wako hauko kwenye mali, uko kwa ndani ya Mungu aliye hai. Lipuka, sema amina.
Usijiue. Paulo akamwambia yule askari gerezani, wamekesha na kuomba, gereza likafunguka, pingu zikaondoka kwa mtikisiko wa Bwana. Yule askari alipoona hivyo akataka kujiua. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 28, Paulo akamwambia usijinyonge, usijiue, bado tupo, hatujaondoka. Na wewe usijiharibu, usijiue, bado wahubiri tupo, bado Yesu yupo. Usijiue, usikate tamaa,
Bado mshauri wa ajabu yupo.
Yesu Kristo angekuwa mshauri wa kwako wa kweli kweli, Yesu akiwa ndani yako hawezi mkapigana kwenye ndoa. Lakini samahani sana, lakini ndio ilivyokuwa. Nimetangulia kusema haya. Akasubiri mume wake amelala, akachukua kisu akakata sehemu zake za siri. Yule mama ameenda hospitali hoi. Huyu mama amemkata kwa sababu amekosa ushauri. Mwingine mama mwingine nasoma kwenye vyombo vya habari kwenye gazeti moja, mume wake amesinzia, akachukua shoka analikomesha, limemchosha. Alikosa ushauri. Alifikiri amemaliza tatizo, alianza tatizo lingine jipya. Ukikataa ushauri unakaribisha tatizo kubwa kuliko hilo ulilonalo. Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu. Bwana asifiwe. Pokea ushauri leo wa neno la Bwana. Maamuzi uliyo nayo ya kufanya maovu, airisha, usifanye tena kwa jina la Yesu Kristo. Maamuzi uliyo nayo ya kutoka kwenye ndoa yako, usiondoke. Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu. Kuna watu wanaamua mambo ya ajabu kwa sababu hawana Mungu ndani yao. Ukishakuwa na Mungu, maamuzi yako yatakuwa mema, kwa sababu atakushauri. Ukitaka kufanya baya atakuzuia. Atakuzuia. Ngoja nimalize habari hii. Kuna mama mmoja juzi Ijumaa, ilikuwa Jumatano, alikuja hapa niombe naye. Ni mfanyakazi, mtumishi wa umma, ni mkubwa, ni bosi fulani. Alikuja hapa nimwombee. Ananiambia, mchungaji, Nina miaka sasa 39 sijaolewa. Nimechumbiwa na wakapatana mahali, mchumba si yule amepatana mahali, alienda kimoja kurudi tena. Nimekata tamaa, nimeamua kutafuta watoto wa kubangaiza, sijapata. Wale watoto wa maendeleo wale sikupata. Nimeenda kuombewa, nimekunywa maji, nimekunywa udongo wa kutoka Israeli ili mikosi itoke, sijaolewa. Hasa nimechoka, pamoja na kwamba nina kazi nzuri, nina pesa yangu, sijui niite binti, sijui ni mama, ni binti, ana gari lake, lakini anaumizwa, ana maumivu moja tu, hajaolewa. Akaniambia nimeenda kwa waganga wa kienyeji, nilichoka kwa hawa wahubiri, nikaenda kwa waganga wa kienyeji, nimetumia pesa nyingi inayoweza kununua hata nyumba, lakini sijapata. Nimeambiwa nije hapa, nimekutafuta wewe. Mimi sina uwezo, sina chochote, lakini kama nakuja kwa Yesu, kama umekuja kwa Yesu ni mshauri wa ajabu, shida yako itaisha.
Lakini kama kwangu siwezi. Unapofanya huduma ya Mungu usijivune.
Uwe na heshima mbele za Bwana. Tunatumika kwa neema. Yule mama akasema, nimekuja mchungaji, namwamini Yesu, popote nimeenda kwa waganga wa kienyeji nimeshindwa, nimetegemea wanadamu, manabii, nimeshindwa, sasa nimekuja. Tunashukuru. Bwana asifiwe. Nikamwambia, akaniambia mchungaji, omba chochote, niombee mimi nisaidie. Nikamwambia mimi siwezi kukusaidia, ila yuko mshauri wa ajabu. Kama unanisikiliza sema amina. Ilikuwa Jumatano, tukaingia kwenye maombi. Kwenye maombi, na yeye ni mwombaji, bonge la mlokole. Tena ananiombea na mimi, Baba mbariki mtumishi wako anapokuomba mahali hapa, ukamjibu maombi yako ili Mungu niweze anaendelea kuniombea, anaendelea kuomba, mimi naomba, baadaye maombi yakaendelea kupotea, nikaona amenyamaza. Halafu nikashtukia ghafla akadondoka chini kwenye kochi. Halafu ni bonge. Tunategemeana vipawa. Ni bonge amejazia. Kama unanisikia sema amina. Usipochangamka kwenye ibada, shetani atakuchangamsha. Nilipoanza kuomba, kuna kitu kilichotokea sikuamini. Alitetemeka akabaki. Nikasema fungua kinywa, wewe uliyemtesa ni nani? Aliyezungumza ndani yake ni shangazi yake. Kwa sababu kuna namna ya maombi ya kumwombea mtu, na hizi huduma ni vipawa vya Bwana, ni neema, sio mali yetu. Shangazi yetu akainuka akasema, hawezi kuolewa. Nikasema kwa nini? Mimi ni shangazi yake. Kwa nini watoto wangu hawajaolewa halafu yeye aolewe? Wifi yangu afaidi. Huyu hataolewa, watoto wake wamesoma wote na kazi wote, watoto wangu wanazalia nyumbani, hawezi kuolewa. Nasema huyu binti hawezi kuolewa na nyota yake tunaitumia sisi. Shangazi amesimama, hataki aolewe mtoto wa kaka yake. Na shangazi yule Sema ehe. Ni mzee wa kanisa, ni mwimbaji wa kwaya. Sio kwamba kuwa kanisani umemuona Bwana. Wengine wamo kanisani huko na vitu vyao. Jaribu kuacha simu yako ovyo ovyo, itaibiwa humu humu.
Iache tu simu yako ende mahali alafu rudi.
Ni mzee wa kanisa, ni mwimbaji wa kwaya, na ni mtu ambaye wanamtegemea kanisani, anajitoa vizuri sana, lakini ndo amembana mtoto wa kaka yake asiolewe. Tukaomba muda huo, nikamwambia rudi kesho yake, ili na mimi nipate nafasi ya kuomba ili mtu huyo afunguliwe. Ijumaa akaja tena, tumekuja kuomba, akainuka tena akasema leo nimekuja na rafiki yangu, akamtaja jina lake. Siwezi kutaja jina, labda jina hilo yupo mtu mwingine hapa nahisi ni yeye. Alipomtaja jina lake nikamwambia nina habari, huyo shangazi yuko Singida, ametoka nyumbani kwao, ameenda Singida kwenye harusi, ameenda na wifi yake huyo huyo anayemchezea watoto wake.
Nikamwambia si wewe uko kwenye sherehe huko
kwenye harusi Singida? Akasema huko kwenye Singida kuna kivuli changu, mimi niko ndani ya huyu binti, nimeona umeniombea hapa, mmeharibu vitu vyangu, nimekuja mwenyewe kule, nimeacha kivuli. Tukaomba, alitapika vitu vya ajabu, vingine huwa tuvilete tu humu. Alitapika vitu vya ajabu, alishalishwa. Wakati unalala unaota unakula. Alitapika vitu vya ajabu na vitu vyake nikapiga picha, ninavyo, lakini siwezi kuvionyesha maana ni siri ya mtu. Mimi ni daktari wa roho. Sema amina. Huwezi kuwa unasema sema vitu vya watu, unavionyesha vitu vya watu ni siri yake. Vikaondoka, alitapika vitu vya ajabu. Shangazi yake akasema sasa ninamwachia huyu mtu awe. Siku ya Ijumaa binti alitapika, mama yule alitapika vitu vya ajabu. Ijumaa hiyo hiyo jioni nikampigia simu wifi yake, si yuko Singida, wana yule wifi yake yule, nikampigia simu, mmelalaje huko? Tumelala vizuri mchungaji. Huyo wifi yake ndo aliniambia muombee mtoto wangu yuko kule, alishaenda kwenye makanisa ya kisasa ya muombee. Nikamwambia amekuja, nimemwombea, lakini huko mmelalaje? Tumelala vizuri, ila wifi yangu amekesha anajikuna, anajikuna, anajikuna mpaka asubuhi, hajalala. Tumelala hotelini, tumewekewa hoteli,
lakini wifi yangu hakulala, amekesha anajikuna, ameomba mafuta ya mgando ajipake, labda ardhi ya kule imenikataa. Amekesha amekaa, nikasema fire imempata. Sema amina. Mshauri wa ajabu, mfalme wa falme ameshamkamata, hakulala usingizi. Kumbe huku tumeharibu kazi zake, zitamrudia yeye. Anakesha anajikuna, zitamrudia yeye. Hakusinzia wala hakulala. Ananiambia hajalala mpaka umetoka kule umerudi nyumbani, hajalala usingizi, vitu vyake vimeharibika. Lipuka, sema amina. Nina habari njema siku ya leo, yuko mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Biblia inamuita Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Ukimwamini yeye hakuna nguvu nyingine tena. Kweli duniani kuna wachawi wanaologa cheo chako, wanaologa kazi yako, wanaologa biashara yako. Kweli kuna wachawi, lakini yuko Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo. Hakuna atakayekuweza tena. Ukiwa naye Yesu hakuna anayekuweza tena. Kazi yako itakaa, nafasi yako itakaa, biashara yako itakaa, nyumba yako itakaa, ndoa yako itakaa. Lipuka, sema amina.
Mshauri wa ajabu. Umekata tamaa kwa sababu umekosa ushauri. Leo tuna mshauri wa ajabu, Yesu Kristo. Usichoke katika maisha, usichoke katika maisha, usiuze nyumba yako, usiharibu maisha yako, usitoe mimba, usikate tamaa
eti kwa sababu aliyekupiga mimba amekuacha. Hapana, usikate tamaa. Mshauri wa ajabu yupo. Ukishakuwa na Yesu
atakushauri. Pokea ushauri leo kwa jina la Yesu.
Pokea ushauri wa Yesu kwa jina la Yesu. Kwenye madeni yako pokea ushauri kwa jina la Yesu aliye hai.
Aliye hai.
Kweli tunatafuta amani bila Yesu watu watakukubalia tu mdomoni, tumeelewa, tumesikia, lakini bila Yesu hakuna amani. Watu waokoke.
Hutakuwa na amani kwenye ndoa yako kama hakuna Yesu Kristo. Yeye ndio mfalme wa ajabu, ni mshauri wa ajabu, na Mungu mwenye nguvu
na mfalme wa amani.
Taifa likiwa na Mungu, watu wa Mungu wakiwepo, watu wa Mungu wengi,
taifa linapona. Yeye ndiye mfalme wa amani, nyumba inapona. Mimi nimeokoka kwenye ukoo wetu, nikawa nimeokoka mimi wa kwanza, wadogo zangu nao wakaokoka, mama yetu naye akaokoka, baba yetu naye
akaokoka, katika jina la Yesu aliye hai. Yawezekana wewe ndio mbegu ya kuleta amani kwenye ukoo wenu, kwa sababu umeokoka.
Onyesha wokovu wako. Lakini wakiona huyu anaenda kanisani, huyu ndio wa kwanza ukorofi, wanamchukia hata Mungu wako. Sema amina. Mfalme wa amani ni Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na ni mhukumu wa haki. Mhukumu wa haki. Sema amina. Haki inaleta amani. Haki inaleta amani. Sema amina. Huwezi ukanilazimisha nipate amani huku umenizulumu. Huwezi ukanilazimisha nipate amani huku umekula rushwa yangu. Nimekuja ninafuatilia kiwanja changu, nilishalipia vizuri kabisa kwa control number, halafu niliomba 500,000.
Inabidi kwa sababu nikiokoa kiwanja changu lazima nikupe hiyo 500,000.
Halafu unaniambia neno la amani. Kwa amani ipi? 500,000 yangu. 500,000 yangu hiyo ila.
Inabidi nikupe kwa sababu nataka kuokoa kiwanja cha milioni 4 na 500,000 ni nini? Na wewe unipe haki yangu. Haki. Haki. Viongozi
yeyote, Mkristo yeyote, kama Mungu yuko ndani yako, utafanya haki eneo lako, utakuwa mwenye haki eneo lako, utagawa haki eneo lako, katika jina la Yesu nasema amina. Utatoa haki, na ukitoa haki eneo lako litakuwa na amani. Hata kama ukiwa mwenyekiti wa mtaa, ukiwa mwenyekiti wa kwaya, kama wewe hauna haki kwenye kwaya, wenzako wakichelewa unawapa adhabu, wewe ukichelewa hakuna adhabu, kwaya haitakuwa na amani kwa sababu ya
kiongozi wa kwaya. Yeye akikosea, wakikosea wengine, analiwa fulu tu, Sangala hali na Sangala
aliwe. Sema amina. Na Sangala wote tuliwe, maana wote tunakaa kwenye maji wote, akitegwa huyu na Sangala ategwe. Mwenyekiti wa kwaya, kwaya yako iwe na amani. Mchungaji, kanisa liwe na amani. Mchungaji lazima uwe mwenye haki. Mchungaji, nikiwa mchungaji wa Kiswahili Swahili,
tapeli tapeli, anaibaiba Wakristo, anaombaomba Wakristo hela.
Mimi naombaga michango tu, siombi hela yangu. Nyosha mkono kama nilishakuomba hela yangu. Unipe hela yangu mimi nilishakuomba, nyosha mkono. Mimi naomba mchango kwa kazi ya Mungu. Ulete mchango kwa kazi ya Mungu. Si Mungu wangu ndio Mungu wako, na mimi ninatoa, wote tunatoa. Hiyo ndiyo haki. Tukishatoa haki, kila mmoja na mchungaji ametoa, na wote tumetoa, wote wenye haki, kanisa linakuwa na amani. Ndio maana tutahudhuria kwenye ibada.
Sema amina. Lakini kanisa likiwa ndio chanzo cha kuvuruga watu, likiwa ndio chanzo cha kutapeli watu, na tapeli, kuna watu wanatapeliwa siku hizi mpaka anafilisika nyumbani kwake.
Hapana, kanisa lile litakosa amani na watu watakimbia, kanisa linakufa. Tunaye mfalme wa amani leo amezaliwa. Sema amina. Mungu mwenye nguvu. Kama wewe ni mfanyakazi, katende haki. Ukitenda haki hutaomba, Utaomba heshima, heshima itakuja yenyewe. Lakini kama mtendi haki utalazimisha watu, lazima uniheshimu, lazima utaheshimiwa tu. Amekuja Yesu Kristo, mfalme wa amani, mhukumu wa haki. Sema amina. Itendee haki familia yako, fanyie haki. Ukipata shilingi 10,000 baba, usiende kutumbua mishikaki peke yako, alafu umeacha kilo moja ya maharage nyumbani. Mule wote hiyo 10,000, hiyo ndiyo haki. Sema amina. Wababa wengine akishapata hela mke wake hazijui, hahesabu. Akitaka kuhesabu anaenda chooni, anahesabia chooni, anarudi ameshikilia buku, nimepata hela hii tu, wallet iko wapi? Iko hapa. Kajamaa kanasema na mzigo wote. Sio haki, sio haki. Usizulumu familia. Ukitenda vizuri ukatoa haki kwenye familia, ndoa itakuwa na amani. Ndoa zinakosa amani kwa sababu hakuna haki. Anaonewa mmoja, mmoja asikilizwe.
Haki. Piga makofi kwa Yesu.
Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu na mhukumu wa haki. Ndoa, baba wa familia, ukitoa haki, nyumba inakuwa na amani. Sema amina. Ukiwa na haki, nyumba inakuwa na amani. Na haki hiyo huwezi kuifanya bila kuwa na Mungu. Uwe na Mungu aliye hai. Yesu akubariki leo. Yesu akutunze leo. Yesu akufunike leo. Katika jina la Yesu, utukufu wa Bwana ukakufunike. Nikutakie Krismasi njema. Nyinyi watumishi wa Mungu, kafanyeni haki, katumikeni kwa haki. Amen. Bwana asifiwe. Katumikeni kwa haki. Mahausigero wetu walipeni. Mahausigero tuwalipe haki zao. Kuna mahausigero wananyanyasika, akiomba hela yake haki yake na hauli. Toa haki, maana mlikubaliana. Agreement ile, makubaliano ni nini? Toa haki, ili atakapokuja Bwana kuja kuhukumu, wewe kwenye hukumu uonekane una haki ya kupata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Mungu atubariki. Mungu atulinde. Na kutakia Krismasi njema na kutakia mwaka mpya mwema. Tukae vizuri kwa unyenyekevu. Tusiwe mzigo kwenye nchi yetu. Tusiwe mzigo kwa majirani zetu. Tusiwe mzigo kwa Wakristo wenzetu. Tuwe watu ambao tunakimbiliwa. Watu wanatukimbilia sisi, wanakimbilia kwetu, hata kama huna chochote, lakini unaonekana hekima yako ni dawa kwa watu. Usinipite, usikie Yesu, Yesu, naomba unapozuru Baba. Sema maneno haya: Bwana Yesu, naomba uwe mshauri wangu. Mambo yaliyonikatisha tamaa, nishauri, nisaidie. Kwa jina la Yesu, leo kanivushe na mwaka ujao.
Vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Bwana na Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa saba wa Baba, yu Mungu kutoka katika Mungu, yu nuru kutoka katika nuru, yu Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa uzazi asiyeumbwa, mwenye ungo moja na Baba. Kwa hiyo vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu. Kwa ameumbwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, akapaa mbinguni, keti mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na ufalme wake hauna mwisho. Tuamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya nabii. Tuamini kanisa moja. Bwana usikie kuomba kwetu. Mwenyezi Mungu Baba wa milele, ulijalie kanisa lako ulimwenguni tukae kwa umoja na amani. Uimarishe napoteswa kwa ajili ya jina lako na kuwajalia kuwatangazia mataifa injili yako. Ee Bwana, usikie.
Katika ibada hii tumekuwa na wageni mbalimbali akiwemo ASP Pili Saburi, mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Nyamagana, akishirikiana na SGT Raymond pia wa Nyamagana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Wametumia ibada hiyo kueleza yafuatayo.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Afande Pili Saburi Heye, ni mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto wilaya ya Nyamagana. Nimeongozana na mwenzangu atajitambulisha atakapofikiwa kuzungumza. Nitaongea kwa uchache sana mimi kupisha ibada iendelee. Katika kitengo chetu cha dawati tumezaliwa kwenye kamisheni ya polisi jamii, ambapo kufanya kwetu kazi lazima tushirikishe jamii. Japo jamii imekuwa ikipata hofu sana kwamba wakati mwingine natoa ushirikiano katika kuwafichua wahalifu, lakini wengine wanasema wale wanaowapa taarifa na wenyewe wanawataja, kitu ambacho inakuwa kiusalama haijakaa vizuri. Lakini katika kutoa taarifa za uhalifu, tunakuomba usiamini katika yule mmoja unayemfahamu. Anza na kamanda wa polisi mkoa wa Manyara. Namba yake ya simu ipo katika kila kituo cha polisi. Taarifa yeyote ile polisi hapaswi kuidharau. Watu wamekuwa wakitaabika sana ndani ya familia, nje ya familia, kwa majirani ama ndani ya jamii ambazo tunaishi, kutokana na ambayo wanashindwa kufunguka na kuyazungumza kwa sababu hawajui mtu sahihi wa kumpa taarifa. Nitakapomaliza hapa tutaacha namba zetu, lakini ukitaka namba ya mkuu wa polisi pia tutakupa, kwa sababu yupo hapa kwa ajili ya kukuhudumia katika mkoa huu. Katika hilo dawati tunashughulikia kesi za ukatili wa kijinsia ambazo wengi mnazifahamu. Kuna kubaka, kulawiti, shambulio, vipigo vyote ambavyo vinatokea ndani ya familia zetu. Watoto tunawajeruhi, lakini wake wanapiga waume, waume wanapiga wake. Hayo yote tunashughulikia. Kwa hiyo tunakuomba unapopata changamoto, fika kwenye madawati ya jinsia, utapata huduma ambayo madawati hayo yote yako kwenye vituo vya polisi. Kuna hili la kutelekeza familia na kuacha watoto katika hali ya kujilea wenyewe. Inachangia kwa kiasi kikubwa watoto wetu kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo kwa upande wa makosa ya ukatili, tunaomba mje kwenye madawati tuweze kuwasaidia. Kuna lingine ambalo lilitokea tarehe 29, 30 mwezi wa 10, likatengeneza historia kwenye nchi yetu ambayo hatukuwahi kuiexperience. Tukamwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajua bila yeye hakuna ambalo linawezekana. Hata tulinde mpaka pakuche, tufanyeje, lakini mwisho wa siku tunamwamini yeye na kumuomba yeye. Na ndio maana nimeona nimeingia kanisani hapa, nimevua ile crown kwa kuamini na kuabudu na kuheshimu uwepo wa Mungu, kwa sababu hata mimi bila Mungu nisingekuja hapa leo hii. Lakini baada ya tarehe 9 Disemba ambayo waliahidi watafanya halikutokea, wakaahidi pia usiku wa jana kuamkia leo watavunja amani ya nchi yetu. Lakini tunaamini mpaka sasa tumeimarisha ulinzi jeshi la polisi, lakini Nayo na yale ambayo tunaamini tunatakiwa tuyadai, basi tuyadai kwa njia ambazo ni stahiki, elekezi na za utaratibu, lakini si kwa kuvunja amani. Watoto wetu hawana uwezo wa kujifanyia maamuzi, wanaumia, wanapata majeraha na hata vifo kwa sababu wanakosa pa kukimbilia. Tuna mifano ya nchi za jirani ambavyo wanataabika, muda wa kuabudu kama huku hawana, muda wa kukaa na familia pamoja, wale pamoja hawana, muda wa kwenda maofisini hawana. Niwape mfano, siku ya tarehe 29, 30 na zile siku mbili za mbele mpaka palipokuwa shwari, tulikuwa tuna pesa mfukoni sisi ambao tulikuwa tunaendelea kufanya ulinzi na doria mbalimbali, lakini tulikuwa hatuna pa kununulia chakula. Kwa hiyo kule kufunga, unaambiwa unafunga tatu kavu kwa ajili ya maombi. Tulifunga kweli, lakini bila hata kufanya nini, kunuia kwamba nitafunga. Unaamka na hela unatafuta pa kununulia chakula hupaoni. Kwa hiyo tusiombe hiyo kitu ijirudie tena. Nawashukuru kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Afande Raymond, niko kitengo cha jinsia na watoto wilaya ya Nyamagana. Zamani dawati la jinsia ilikuwa inaonekana kwamba ni dawati kwa ajili ya wanawake peke yake, si ndio? Lakini kwa sasa hivi dawati la jinsia, ukisema jinsia maana yake ni zote, mwanamke na mwanaume, halafu tukaongezea watoto. Tupo kwa ajili mtu kinaweza akafanyiwa na kikamletea madhara ya kimwili, kisaikolojia, kingono, hata kiuchumi. Katika Jumapili, katika sikukuu ya leo, leo ni siku ya Krismasi. Tuwaangalie watoto wetu kule wanapoenda kutembea, tusiwaache, tuweke uangalizi. Leo ni siku ambayo watu wengi wameweka shilingi 200 200 mpaka kufikia kile kiboksi ambacho kimejaa kidogo, anataka naye kufanya jambo ambalo hajawahi kulifanya. Kama hajawahi kunywa pombe, anataka anywe pombe leo. Kama hajawahi kufika sehemu fulani, basi anataka leo afike. Na kule ndiko kunakuwa na matendo ya ajabu. Je, mtoto wako asipokuwa na uangalizi hajafanyiwa kitendo kibaya? Tujitahidi kuangalia watoto wetu ili tupate watoto walio wema, wasio na matendo mabaya. Asanteni sana, niwatakie Krismasi njema.
Basi tumshangilie Mungu kwa makofi. Asante sana. Ni washukuruni Afande Pili na Afande Raymond kwa mashauri mlioweza kutupatia katika Christmas ya mwaka huu, na Mungu awabariki sana. Nina imani tutayazingatia, lakini kama tulivyosikia ujumbe wa neno la Mungu, aliyezaliwa ni mshauri wa nini? Wa ajabu, si ndio hivyo? Ukimweka Yesu moyoni, haya yote walioyaongea hakika utayaepuka, si ndio hivyo? Tumshangilie Mungu wetu tena kwa makofi na vigelegele.
Kwambia mataifa, mimi kufika hapa ni kwa neema tu. Kufika hapa ni kwa neema tu. Sijakosa la kusema kwa Mungu wangu, sijakosa ushuhuda wa kuambia mataifa, mimi kufika hapa ni kwa neema tu. Kufika hapa
Ni baraka. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikae nanyi sasa na hata milele. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi nami nawapeleka ninyi, enendeni kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumshangilie Mungu kwa siku hii njema kwa neema tuliyoipata. Na nitatoa tu tangazo moja. Tunategemea kupata mishonari katika dayosisi yetu. Ataingia tarehe 13 mwezi wa kwanza, atakaa hapa wiki mbili, baadaye ataenda Morogoro kujifunza Kiswahili kwa miezi 6. Atakaporudi basi atatumika dayosisini kwetu. Mimi nimefunga naye, amen, nimefunga naye mkataba wa miaka. Mungu kuwa tutakuwa na missionary kutoka shirika la Simwesi Australia. Mungu awabariki sana, niwatakie heri ya Christmas. Tusherekee kwa amani na upendo, tukizingatia mambo walioyasema hawa maafande kuwa watoto wetu watakapoenda eneo lolote wawe na uangalizi maalum. Tumeelewana ndugu zangu? Basi Mungu awabariki sana.
Nikiripoti kutoka Kanisa Kuu Anglican DVN Mtakatifu Nicholas, mwana habari wako Sunday Samigwa DVN.